Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema serikali haina mpango wa kulipa fidia ya shilingi bilioni 1.3 ili kupisha ujenzi wa hospitali mpya ya rufaa ya mkoa wa Kigoma ambayo ilishatengewa shilingi milioni 619 katika bajeti ya mwaka 2015/2016, huku wananchi wakiwa wamekusanya shilingi milioni 111 kuunga mkono hatua hiyo iliyoanzishwa takriban miaka mitatu iliyopita. Waziri Ummy amesema kwa sasa wamejikita kuboresha miundombinu ya hospitali ya Maweni ambapo Rais Dr. John Magufuli ameipa wizara shilingi bilioni 1 kwa kazi hiyo, huku wakiwa wameongeza watumishi wapya wa afya 31 wakiwemo waganga 4 na madaktari bingwa 3 na kuifanya Maweni kuwa na jumla ya madaktari bingwa 6. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo kutoka Kigoma.
Hivi ndivyo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alivyowasili katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, ambapo kutakuwa na takriban kama shughuli tatu, mojawapo ikiwa ni kuongea na watumishi. Waziri Ummy amefika katika chumba cha upasuaji wa jumla katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni.
Umeiona hiyo ilivyokaa? Haina hadhi kabisa. Sasa hivi tunaenda mpaka kwenye vituo vya afya, theater is very clean. Mtu anakaaje so relaxed? Tangu April hakuna dawa. Dawa za kutumia Julai 2018 unatakiwa kuomba miezi 6 kabla. Si ndio sheria na kanuni zinavyosema? Sasa kwa nini hujaomba mapema mpaka dawa zinaisha? Akanunue, kwa sababu inaweza ikawa ni duka la kwenu. Mwezi mmoja mnafungua duka la dawa la hospitali ndani ya mwezi mmoja.
Mfano kuna huyu kijana wangu hapa. X-ray inaonekana hana matatizo, lakini uvimbe unaonekana upo kama mfupa hivi. Sasa nakuja kwa mara ya pili kuonana na daktari, nalipia tena.
Sasa huyu analipia kwa sababu gani wakati ni mtoto? Mrudishieni hela yake ya kumuona daktari, mrudishieni fedha yake ya kipimo.
Wahusika hapa hospitali wanasema mtu ambaye anakuja na mtoto moja kwa moja bila kufuata kutoka huku chini kwenye zahanati, vituo vya afya, anaamua tu kuja moja kwa moja kwa huduma ambayo angeipata kule, kwamba mwongozo unasema alipie.
Wakati sera inataka huduma bila malipo kwa makundi haya matatu, lakini sasa mtu hawezi tu akaamka akaja hapa, lazima ufuate taratibu za rufaa. Kama unaenda tunakuhesabu umeenda kama mgonjwa binafsi.
Idadi ya watumishi waliopo kulinganisha na mahitaji ni asilimia 35.5, na hivyo kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi katika mkoa wetu.
Inaelezwa wanaopewa rufaa kwenda hospitali hizi kubwa ni wengi na ni mbali kimsingi. Bado serikali hamuoni tija kuongeza zaidi ya hao watatu madaktari bingwa ili pengine kusababisha kufanya hawa watu ambao wako Kigoma wapate huduma huku huku, kwa sababu ni kama eneo la kipekee ukilinganisha na maeneo mengine.
Nakubaliana na wewe, na ndio maana nimekuwa mkali na naendelea kusisitiza. Ambaye tumempanga Katavi, ambaye tumempanga Rukwa, ambaye tumempanga Tabora, yani katika mikoa yote. Sana sana nitafurahi mtu akiniambia, waziri, naomba mimi nitoke Dar es Salaam niende Kigoma, huyo ndio nitambadilisha.
Mkoa wa Kigoma ulikuwa unapanga kuwa na hospitali ya rufaa ya kisasa. Eneo limetengwa Kagera. Taarifa zinaonyesha fidia tu peke yake ili wananchi wapishe ni bilioni 1 takriban nukta nne hivi, na tayari mwitikio wa wananchi wamechanga karibia milioni 100 kusupport.
Hatuwezi kulipa bilioni 1. Bilioni 1 hiyo acha nikajenge nyumba, vyumba vya upasuaji kwa ajili ya wanawake wenzangu wajawazito wanaofariki tu kwa sababu hakuna huduma za uzazi za upasuaji wa dharura.
Ndio, na mchoro tumeshatoa.
Naitwa Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.